Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast. Karibu siku hii ya leo, siku nyingine ambayo unapata fursa ya kusikiliza mkasa mwingine ndani ya Yaumul Juma kupitia Alhabib Mus'ab Podcast. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare link ili kusudi wana wengine waweze kunufaika na kupata ukumbusho huu ambao pengine utawasaidia na ukawa ni sababu kubwa ya wewe kuweza kuokoka na adhabu za kaburini. Kumbuka ni mambo matatu tu ambayo mja huwa anabaki nayo pindi anapoondoka hapa duniani. Elimu yenye manufaa, elimu yenye kuendelea, mtoto mwema, lakini pia sadaka yenye kuendelea. Katika sadaka yenye kuendelea wanazuoni wakaeleza mengi sana, ikiwemo ikitokea umefanya jambo la kheri ambalo likawa ni jambo likaacha athari ya kudumu. Ni miongoni mwa mambo ambayo yataweza kukusaidia wewe utakapoelekea huko kwenye maisha yako ya barzakh. Mimi ni Mus'ab Senior na hii ni Alhabib Mus'ab. Alhabib Mus'ab Podcast. Mkasa wa siku hii ya leo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Alhabib Mus'ab, unamhusu mwanamke mmoja ambaye alifariki dunia. Ndiko stori ambapo inaanzia. Alifariki dunia na baada ya kufariki dunia wakafanya taratibu zote ambazo zinapaswa kufanywa kwa mujibu wa Uislamu. Na baada ya hapo wakapandisha maiti kwenye gari. Baada ya kuwa swaliwa na kila kitu, wakapandisha kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mahala husika ambapo wao walichagua. Stori hii bwana haikujulikana kwamba imetoka mahala fulani ama nchi fulani ama inamhusu fulani, hapana. Isipokuwa ni katika mikasa ambayo imeweza kufanya watu wengi sana kuguswa na kupata ukumbusho juu ya yale ambayo wanapaswa kuyafanya. Basi walipofika pale, shughuli ikaanza. Wakati wanapotaka kuteremsha mwili wa marehemu kuupeleka katika nyumba yake ambayo atahifadhiwa hapo akiweza kusubiri siku ambayo kiyama kitasimama, ikawa ni shughuli. Kila wakitaka kuuinua mwili wa marehemu hauinuki, ni mzito kupindukia. Wale wanaume wavulana wenye nguvu walijaribu kufanya kila namna, wakavuta wakavuta, vuta ni kuvuta, lakini wapi, wakashindwa kuutoa ule mwili wa marehemu kwenye lile gari. Shekhe ama kiongozi ambaye alikuwa anashughulikia zile taratibu akashangazwa. Ni mzee ambaye amekuwa katika kazi hiyo kwa muda wa takriban miaka 30 akijihusisha na masuala mazima ya uongozaji wa mazishi na uchimbaji na nini. Akashangaa, akaona mbona hii ni ghafla, sijai kuona miaka yangu yote 30 tukio kama hili. Akampigia kiongozi mwingine ama shekhe mwingine ili kusudi aweze kumjuza bwana ni kitu gani hasa ambacho kinatokea na yeye anapaswa afanye nini. Alipompigia yule shekhe akamwambia, sikiliza ndugu yangu, soma Qur'ani. Yule akamjibu akamwambia, bwana, kwa uzoefu wangu na kwa namna ambavyo ninavyofahamu, marehemu huwa hana uwezo wa kusikia tena kile ambacho kinaendelea duniani. Yule shekhe amjibu akamwambia, hata mimi siwezi kukupa majibu ya hicho ambacho nimekueleza, lakini soma Qur'ani. Basi hakumwambia kwamba asome sura gani, hakumwambia asome wapi na wapi, isipokuwa yule akajiongeza akawa anasoma sehemu tofauti tofauti kulingana na aya na maana zake. Baadhi ya aya akawa anatoa sura Yasin, baadhi ya aya kwenye sura zingine. Akasoma akasoma akasoma, ghafla watu walipokuwa wakijaribu kuinua hivi, wakaweza kuinua mguu peke yake. Sheikh akashangaa akaona, mbona haya ni maajabu? Subhanallah, mbona haya ni maajabu? Yaani nimesoma Qur'an ndio watu wameweza kuinua mguu mmoja, hapa ndo nimesoma. Yaani nisiposoma, akajaribu kuacha au ni kitu gani hasa ambacho kitatokea? Alipoacha, wanashangaa watu wote, maana mguu umeshuka chini na watu hawawezi kuinua hata kidogo, yaani hata kuutikisa hawawezi. Sheikh akaona kwa kweli hapa no way out, hakuna namna, lazima nifanye kile ambacho nimeshauriwa kufanya. Basi akaingia kwenye mwanandani, kwenye kaburi pale, akaingia akaendelea kusoma Qur'ani bila kuacha. Akasoma akasoma akasoma, watu wakaanza kuinua mguu, mara mkono, mara wakaweza kuinua mwili mzima, na hatimaye taratibu wakampeleka mpaka kwenye mwanandani, wakamuingiza. Wakati wamuingiza, kabla hawajaanza kupanga pale kuzuia mwili kwenye ule mwanandani, akaja mtoto wa marehemu yule, kwa sababu alifariki alikuwa ni mwanamke. Akaja mtoto wake akamwambia, Sheikh, samahani, naweza nikaona uso mamangu? Sheikh akamwambia, bila shaka.
Akamwambia ngoja nitoke alafu we ndio uingie uangalie. Akafanya hivyo yule kijana. Alipoingia ghafla akatoka analia sana, analia sana. Sheikh akamuuliza, kijana, vipi tena? Mbona unalia? Kuna kitu gani hasa ambacho kimekushtua ama kimekutisha mwandani? Yule kijana akamwambia Sheikh, bwana, wallahi naapa kwa jina la Allah, huyu sio mama yangu. Sheikh akamwambia, kijana, hivi uko serious na kile ambacho nakisema? Mimi nina nyaraka hapa za uthibitisho kwamba huyu ni mama yako. Kijana yule akamwambia, hapana shekhe, huyu sio mama yangu. Shekhe akabaki kashikwa na butwa, hajui kinachoendelea, anaona mauzauza tu pale. Sasa tunafanyaje? Akasema tustirini huu mwili. Huyu kijana inawezekana kulingana na kwamba amempoteza mtu muhimu sana katika maisha yake, ndio maana amekumbwa na jambo kama hili. Tuendelee na taratibu. Wakaendelea na taratibu, wakazika, jambo likapita, alhamdulillah. Basi baada ya miezi kadhaa ikatokea siku moja wakakutana shekhe ambaye alikuwa akiongoza taratibu zile pamoja na yule mtoto wa marehemu. Yule mtoto akamwambia shekhe, bwana, nimefurahi nimekutana na wewe. Nafikiri leo hii ilikuwa ni siku maalum kabisa ambayo ilipaswa tukutane, na si kwa sababu nyingine isipokuwa leo najihisi nikuelezee kitu gani hasa ambacho kilitokea siku ile mpaka nikawa nakataa kwamba yule sio mama yangu. Shekhe akakaa na umakini akasema, ehe, haya, eleza kijana, nisikie kitu gani hasa ambacho unataka kuniambia. Kijana akamwambia hivi, mimi katika watu ambao walimuosha mama yangu na mimi nilikuwepo. Nilimuosha mama yangu vizuri na uso wake ulikuwa mweupe tu, unang'aa vizuri tu, hakuwa tofauti, alikuwa yuko vizuri. Ndiyo yule yule mama yangu ambaye ninamfahamu, ambaye nimeishi naye miaka yote hiyo mpaka kufika kwake, mpaka mauti kumfika. Sheikh ambaye akamwambia, lakini pale nilipoenda kuingia kwenye mwanandani kutazama sura mama yangu nilikuta kwanza ni nyeusi, alafu imebadilika kiasi kwamba sikuweza kabisa kuona kama yule ni mama yangu. Yaani sikuweza kabisa kuutambua mwili wa mama wangu. Kilichotokea nafikiri ni kile ambacho mama yangu amekuwa akikifanya muda mrefu sana. Sheikh amuuliza, kitu gani hasa ambacho mama yako alikifanya mpaka kustahiki kukutana kitu kama hicho? Yule kijana akamwambia, bwana Sheikh, mama yangu alikuwa ni mvivu sana wa kuswali. Katika masuala ya ibada mama yangu alikuwa hayumo kabisa. Umri wake wote tangu naanza kujifahamu, tangu naanza kujielewa, sikuwahi kumshuhudia mama yangu kwenye kuswali. Kila nikimhimiza mama yangu aswali, mama yangu alikuwa ni mvivu, mvivu kupindukia. Nafikiri hichi ambacho amekienda kukipata, hichi ambacho amekutana nacho ni kulingana na kile ambacho alikuwa akikifanya katika maisha yake. Subhanallah. Sheikh alilia, lakini hakuna la kufanya isipokuwa tayari kile ambacho kimetokea hakiwezi kufutwa. Ewe ndugu yangu katika imani, ewe ndugu yangu, ewe mwanadamu mwenzangu, usifanye uzembe hata kidogo katika masuala ambayo yataweza kukunufaisha wewe duniani na akhera, na hasa akhera yako. Hujaambiwa kwamba uitelekeze dunia, hapana. Ili uweze kuipata akhera unahitaji dunia, na ili kusudi uweze kuendesha dunia yako lazima uwe makini na akhera yako, la sivyo utakosa dunia na utaikosa akhera. Na ukitokea ukakutana na hali kama hiyo, fanaudhu billahi min dhalika, Allah tunusuru, basi unakuwa umepata hasara kuliko neno lenyewe hasara. Mwenyezi Mungu atunusuru na mtihani kama huu. Msikilizaji, hichi ni kisa ambacho nilionelea ni kujuza siku hii ya leo ndani ya Alhabib Musa Podcast kwa lengo kubwa la kuweza kukumbushana katika yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Na mpaka hapa mimi nafika tama, naweka nukta na kalamu yangu naweka chini, ikimaanisha kwamba nimefika mwisho wa podcast ya wiki hii ya siku hii ya Aljumaa. Tutakutana tena hapo insha Allah. Usisahau kuungana nasi kupitia Instagram, TikTok, Twitter, Facebook na hata WhatsApp. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.